Ha? Na huwezi kulitibu tatizo kwa kuongeza tatizo la kiafya. Unywaji wa pombe kwa kupitiliza inaweza kukuletea madhara katika maisha yako, kusababisha moyo huenda kasi zaidi na mapafu kushindwa kufanya kazi yake ipasavyo. Mimi nilikuwa nakuomba tu uweze kuacha hiki kitu ambacho unachoweza kukitumia kwa wakati huu. Tena ikiwezekana, nipatie mkono wako nikupeleke chumbani ukajipumzishe. Huenda utatuliza akili yako na mawazo yako pia. Panapofika asubuhi, huenda mawazo yako yatakaa kama hapo awali. Tafadhali nipatie mkono nikupeleke chumbani.
Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena. Natamani nikwambie,
Sogea hapa. Kajamaa kanifanya kajuaji sana. Juzi tu kamkuja mjini. Kanifanya kanajua jiji kushinda mimi. Yaani toka nimeolewa kwenye nyumba sija kumshika yule madamu mkono, lakini yeye shangeti madamu. Madamu, njoo nikupeleke ndani. Na ukachani na kaka toto. Ili jiji ataliona chungu na kwambia. Wow.
Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni wa jiji. Mgeni.
Memba, baada ya kukupa gari uendeshe, sasa unaanza kunipigia naoni kama gari ni yako. Sijui umenielewa.
Sasa bosi, mimi hapo kosa langu liko wapi?
Hapana. Nikwambie kitu kimoja, kwenye hii nyumba nina miaka zaidi ya 28.8 sekunde 8. Sijawahi kumshika huyo madam kwenye nyumba. Hata nyayo yake ya mguu. Lakini wewe juzi tu umetoka huko kwenu huko Morogoro, Ifakara, Mlimba. Umekuja mjini unajikuta wewe mgeni mwenyeji. Eti unamshika madamu mkono. Madamu twende, umeelewa, nikupeleke chumbani, ndani. Memba.
Lakini bosi, mimi nilikuwa getini. Umekuja kuniomba nije nikusaidie. Hakuna jambo baya ambalo mimi ninaweza kulifanya hapo. Sio kumsaidia tu kumweka hapa, alafu sitoshe kule getini hakuna mtu. Vibaka anaweza akapita. Pale mchana nimekaa pale getini nimesikia kuna harufu bao ya bangi. Acha basi mimi niwahi.
Sasa inatosha. Kakae getini.
Kwa yaani bosi, mimi tu kumsaidia bosi mwenzako naongea.
Ah, inatosha. Yaani safari yako kurudi kwenu Mlimba inawadia muda si mrefu.
natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena.
Basi. Memba.
Sasa mpenzi wangu,
Niambia mpenzi wangu.
mimi ngoja nielekee kwenye majukumu yangu. Nadhani wajibu wangu nishautimiza. Natumai umeenjoy. Si ndivyo?
Nimefurahi mpenzi wangu, tena nimeenjoy. Yaani mpaka basi.
Sasa mpenzi, unajua nakupenda sana.
Mimi pia nakupenda.
Asi.
Maana usiku mzima umelala hapa.
Uko na koza ya matunda mtaani hujakutana na mpenzi.
Datina, sina mambo mengi ya kuongea. Naomba nipishe mlangoni, niingie ndani nikajipumzishe. Nimechoka. Nimechoka.
Hey. Ah, ingia. Umo ndani bibi wewe, sijafanya usafi, sijafanya chochote. Vua kijola, fanya usafi, katandike kitanda. Utakachokutana nacho humo ndani utajua mwenyewe, havinihusu. Shamaliza.
Songo! Songo!
Yes, madam.
Hebu njoo.
Naam.
Unaweza kuniambia yule kijana anafanya nini getini?
Madam, mimi nashindwa kuelewa. Toka niamka asubuhi nimekuta sana pale kitini. Sielewi anafanya kazi gani.
Naomba niitie.
Okay, sawa.
Mgeni wa jiji.
Huyu hapa madam.
Madam, shikamoo.
Wewe unafanya nini pale getini?
Jana unapoweza kuondoka ukaacha maagizo kwa nisikize yote inaweza kuambiwa na bosi hapa. Kwa hiyo kaniambia mimi naweza kukaa pale getini, kwa ndo maana umenikuta pale getini.
Oh. Songo. Yaani wewe mtoto, wewe. Una roho mbaya hivyo? Sasa ushajivika na ngozi ya ubosi.
Samee madam.
Samahani kijana. Nisamehe mimi. Mimi ndo mwenye makosa na hisi sijamfundisha sana vizuri. Naomba ukae chini tuzungumze. Pole.
Asante.
Songo, acha roho mbaya. Roho mbaya haitakufikisha popote. Umenishinda tabia kabisa yani. Nenda kaendelee na majukumu yako.
Sawa.
Ehe. Hivi ulisema unaitwa nani?
Naitwa Membe.
Ah, Memba. Memba. Yaani group hiyo. Sio mbaya, sawa. Kwanza nisamehe, pia tusahau yaliyopita. Sawa Memba. Na nimesikia stories zako kwamba uko vizuri sana jikoni. Umesomea?
Hapana, sijasomea, lakini hicho kipawa nimepewa tu na Mwenyezi Mungu, na ndio maana mzazi wangu alivyokupa maelekezo juu yangu hakufanya makosa.
Natamani kuanzia leo uwe mpishi wa nyumbani hapa. Yaani uwe mpishi wangu. Nimesikia chakula chako kitamu sana. Songo! Songo!
Naam.
We Songo, hilo domo lako ni la kazi gani?
Kwa ajili ya kulia msosi madam.
Nilijua tu hamnazo kabisa. Zero zero nyingi. Sasa sikiliza. Kuanzia leo mpishi wangu atakuwa Membe.
Hii? Memo.
Nini hujasikia?
Sasa ni wale wale kupika. Tumekuja kaja jana tu.
Huu mpishi wangu atakuwa Membe, wewe utakuwa unaenda sokoni kununua mazagazaga au ndani na kufanya usafi. Tumeelewana? Ila kwa sasa hivi pia mchukue naenda naye muonyeshe mazingira.
Sawa. Na mniache kwanza, siko vizuri.
Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena.
Patie mkono nikupeleke chumbani.
Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena. Natamani nikwambie, kila nikitazama yako picha na kuona wewe, fanya turudiane tena, nimekumisi sana.
Mambo.
Kama unaona salamu ni chakula, basi kula na familia yako ushibe. Aliyekuruhusu kuingia nyumbani kwangu, Kama unavyoingia kwa maraha zako ni nani?
Madam.
Tuongea siku nyingine hapa barabarani.
Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane,
Nashangaa nimekosea.
Najua nimekosea. Najua nimekosea madam.
natamani nikwambie,
Ila tena kosa sio kosa. Kosa kurudia kosa. Naelewa kuwa nakupenda sana.
Wewe. Naomba uinuke na utoke nyumbani kwangu. Kwanza inuka hapo bana, kitu gani?
Naomba nielewe madam.
Inuka hapo chini.
Naomba kuwa nakupenda sana.
Wewe. Umeona ule wangu?
Naomba nisamehe madam.
Kwanza cha kwanza kabisa inuka hapo chini.
Madam.
Inuka kitu gani? Nje.
Nakupenda sana madam.
Nje! Unanichanganya.
Naomba nisamehe.
Wewe, unakiona hicho kitasa?
kwambie, natamani,
Naomba ukishike na ukiminye, ukizungushe, utoke ndani ya nyumba yangu kabla sijachafukwa zaidi ya hapa.
Naomba nielewe madam.
Toka. Toka!
Madam, nisikilize basi.
I said get out.
Nimekosa kwa
Out! And never come back here again. Toka!
natamani turudiane tena. Pigo ulonipa siwezi kulimudu, na wewe waseka usiku peke yangu, kila nikitazama yako picha na kuona wewe, fanya turudiane tena, nimekumisi sana, uje nyumbani kuniona.
Nashangaa ni twende nani?
Brother, yule mshikaji unamfahamu?
Babu wewe mwingine anakuhusu mzee. Fuata leo kuleta. Twende. Twende ndani.
Sasa kaniumiza ndugu yangu.
Babu jishikilie kwa uponza, twende. Brother, yule mshikaji unamjua? Baba mwingine anakuhusu mzee. Fuata leo kuleta, twende ndani. Pita hivi. Hata kuchunguza mambo ya watu.
Natamani nikwambie, natamani nikuone, natamani turudiane tena.
Vipi? Umefanikiwa?
sijafanikiwa. Madamu kanifukuza, nikanitoa bado sio poa. Hataki hata kunielewa.
Sasa Brown utafanyaje? Hapo ninapokaa mimi nadaiwa kodi. Haya, mimi nitaishije sasa?
Ila sikia, usijali. Baadaye ifike nitakuwa nishapata hiyo.
Nisijali kitu gani? Mimi nitakaa wapi? Utapatia wapi?
Baadaye ifike mimi nitakuwa nishapata hiyo. Sawa. Unajua usijali, usijali.
Nakutegemea unajua.
Nakupenda sana.
Fanya turudiane tena, nimekumisi sana, uje nyumbani kuniona. Natamani nikwambie, Natamani kuone, natamani turudiane tena. Natamani nikwambie, natamani kuone,
Tulie wewe. Nani kwanza? Oh.
Hapana, sasa hivi
Ah, karibu. Nimerudi.
tusharudi. Ah, leo jikoni. Mshindani bado.
Niko poa. Songo.
Naam.
Hebu njoo.
Yes, madam.
Au basi nitie memba.
Okay, sawa. Memba. Memba. Yes, boss.
Samahani memba. Naomba nikuulize kitu.
Sawa.
Unajua nini katika mahusiano?
Mahusiano.
Ndio.
Madam, hapo naelezea kitabu ambacho kilichojificha katikati ya uwepo wa Mungu pamoja na shetani. Maana mapenzi kuna muda yanaweza yakakupa manufaa yakakupeleka motoni na yakakupa hasara yakakupeleka peponi.
Hapo sijakuelewa. Naomba nieleweshe kidogo, maana hayo mafumbo.
Madam, yaani ukisema kuhusu neno mapenzi, kila mtu atakuelezea hisia zake yeye kama anataka kujisikia. Mapenzi ni kama siasa. Ukipata jimbo lenye kueleweka basi lishikilie, na kama ukiona ile jimbo halieleweki achana nalo.
Je, wewe ushaingia kwenye mahusiano?
Yes, mimi nilishakuwa na mahusiano, lakini kwa bahati mbaya mpenzi wangu akaja akafariki.
Oh. Pole.
Asante sana.
Ilikuwaje?
Hiyo ilikuwa ni kudura zake Mwenyezi Mungu, na sikuweza tena kutamani kuingia katika tena mahusiano ya mwanamke mwingine.
Kwa nini sasa?
Kwa sasa hivi sipo tayari kabisa kuingia katika huo mlolongo, ila bosi, kwa kuwa jikoni kule kuna vitu nimeviacha, acha nikakuandalie chakula, maana hata muda wenyewe umekwenda sana.
Sawa, asante.
Sawa,
Pia pole kama nilikusumbua.
haina shida.
natamani nikwambie, natamani kuone, natamani turudiane tena. Natamani nikwambie, natamani kuone, natamani turudiane tena. Pigo ulonipa siwezi kulimudu, na wewe seka usiku peke yangu. Kila nikitazama yako picha na kuona wewe, fanya turudiane tena. Nimekumisi sana, uje nyumbani kuniona. Natamani nikwambie, natamani kuone, natamani turudiane tena. Natamani nikwambie, natamani